Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina ihtadaw bihadihi wattaba'u ma rasamahu lahum fadanat lahumul muluk wa khada'at lihaibatihimul umam thumma amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu na vipindi vyetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutajifunza tiba ya pilau kwa mwenye jini, uchawi na mwenye hedhi isiyokoma. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutajifunza tiba ya pilau kwa mwenye jini, uchawi na hedhi isiyokoma, ambayo Kiarabu inaitwa istihadha. Naam, lakini kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kama unasumbuliwa na jini, uchawi au una hedhi isiyokoma, unachotakiwa kufanya, pika pilau. Pika pilau na iweke viungo vyote kwa wingi. Yani hiyo pilau yako iweke viungo vyote kwa wingi mpaka vilete karaha. Yani vile viungo vya pilau weka kwa wingi mpaka vilete karaha. Na haswatan ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, karafuu iwe nyingi sana. Hii karafuu ambayo inalimwa sana Pemba, hakikisha karafuu iwe nyingi. Pilau hii ndugu yangu mtazamaji, isiwekwe nyama wala viazi. Isiwekwe nyama wala viazi, bali iwekwe mboga na aina nyingi za majani pamoja na karoti na maharagwe mabichi. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, ama hatua za maandalizi, hatua ya kwanza, chukua mafuta ya alizeti. Hatua ya pili, chukua vitunguu saumu na vitunguu maji. Hatua ya tatu, chukua viungo vyote vya pilau. Chukua viungo vyote vya pilau. Hatua ya nne, chukua nazi, karoti na mboga za majani zisizopungua aina 10. Na hatua ya tano, chukua nyanya, mchele na maharagwe. Hizo ni hatua za maandalizi. Ama hatua za mapishi, ndugu yangu mtazamaji, hatua ya kwanza, vikaange vitunguu maji mpaka viive. Vikaange vitunguu maji mpaka viive. Hatua ya pili, viweke vitunguu saumu. Viweke vitunguu saumu. Hatua ya tatu, viweke viungo vyote vya pilau na visitwangwe. Yani changanya sasa viungo vyote vya pilau, lakini usivitwange hivyo viungo. Lakini hatua ya nne, weka nyanya. Na hatua ya tano, weka maharagwe yaliyoiva kisha tui la nazi. Weka maharagwe yaliyoiva kisha tui la nazi. Hatua ya sita, weka mboga za majani zilizokatwa pamoja na karoti. Weka mboga za majani zilizokatwa pamoja na karoti. Ama hatua ya saba, weka mchele kisha chakula kisikae muda mrefu jikoni. Chakula kisikae muda mrefu jikoni. Hatua ya nane ambayo ni ya mwisho katika hatua za mapishi, weka iliki. Weka iliki, yani iliki iwe ya mwisho kabisa. Matumizi, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Mponda Media, pakua chakula. Ukishapakua hicho chakula, huyo mgonjwa mwenye hilo tatizo asomewe Suratu Alwaqia, Suratul Waqia, ambayo ni sura ya 56. Kisha asomewe Suratul Jinni, Suratul Jinni ambayo ni sura ya 72, kisha asomewe Suratul Fathi, Suratu Al-Fathi ambayo ni sura ya 48. Kisha ndugu yangu mtazamaji, yasomee maji Suratul Fatiha mara 7 kabla ya kula iko chakula kimeshapakuliwa tayari, mgonjwa ameshasomewa hizo aya, kisha sasa ameshasomewa hizo sura, kisha yasomewe maji Suratul Fatiha mara 7 ambayo ni sura ya pili, bimaana alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, itasomwa mara 7. Kisha yasomewe hayo maji Ayatu Kursiyi, Ayatu Kursiyi ambayo ni aya ya 255, inapatikana katika sura ya pili, Suratu Al-Baqara, mara 7. Aya hiyo itasomwa mara 7. Na aya za mwisho za Suratu Al-Baqara, aya za mwisho za Suratu Al-Baqara utazisoma mara 7. Utayasomea maji aya hizo mara 7 kuanzia aya ya 285, aya ya 285 kuanzia aya hiyo ambayo inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kwa hiyo utazisoma hizo aya mbili za mwisho kuanzia hiyo ya 285 mpaka 286 ambayo ni aya ya mwisho. Baada ya kuyasomea maji aya hizo, anywe mgonjwa, anywe mgonjwa. Au kama wewe mwenyewe ndiye mgonjwa na umeshajisomea aya hizo, umechukua msahafu ukajisomea aya hizo, kunywa hayo maji kabla ya kula hicho chakula. Kunywa hayo maji. Baada ya kunywa hayo maji, usile chakula ila unuie kwanza. Unuie kwanza, kwa sababu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Innamal a'malu binniyati, yani amali yoyote kwanza Allah anaangalia nia yako. Kwa hiyo usile chakula ila unuie kwanza. Hadithi hii ni muttafaqun alaihi. Innamal a'malu binniyati ni hadithu muttafaqun alaihi. Kwa hiyo unuie kwanza, baada ya hapo chakula hiki kile kwa muda wa siku 7. Yani pika kila siku uwe unakula kwa muda wa siku 7, na kiliwe kutwa mara 3. Yani hicho ndio kitakuwa chakula chako. Unakula asubuhi, unakula mchana na unakula jioni kwa muda wa siku 7. Matokeo ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, wakula hii chakula dawa au pilau dawa, matokeo kwanza unaweza ukaona unatetemeka baada ya kula iko chakula. Ukiona unatetemeka baada ya kula hicho chakula, hayo hizo ni hali za kawaida zinaweza zikatokea. Au kupandisha. Sasa hapa kwenye kupandisha, kama umejisomea mwenyewe, sasa ukipandisha sijui itakuwaje. Ndio maana vizuri kama utakuwa na mtu pia akakusaidia kukusomea, kama ni mume wako, kama ni mke wako, ili zikitokea tafrani, au kama ni kwa shekhe, ili zikitokea tafrani uweze kupata msaada, kwa sababu unaweza ukapandisha jini baada ya kupata hiyo harufu. Yani jini akipata hiyo harufu uliochanganya katika hiyo pilau, unaweza ukapandisha. Kwa hiyo hayo yanaweza kutokea. Au kama ni mtu anaweza akalalamika kama analishwa sumu. Kama ni ndugu yako labda ndo mgonjwa, mkimpa iko chakula anaweza akalalamika kwamba mnanilisha sumu, staki na nini na nini. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza yakatokea, yasiwatishe. Almuhim ni kwamba hii ndio tiba ya pilau kwa mwenye jini, uchawi na mwenye hedhi isiyokoma.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi. Shukrani kwa kunisikiliza na kutazama video hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.